Inakuwaje?
Bwana fresh Kama kawa.
Kama kawaida. Mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda.
Umewaangusha vijana wako leo. Umeonekana kama unakuja, kama unakuja umekataa, kama unakataa umekuja.
Kidogo nimechelewa na boss, umesikia sifa zenyewe zinamwagwa, maana mimi ni versatile player. Katikati nacheza, pale juu nacheza, kushoto kulia napiga kama wingback. Kwa hiyo walivyo ni miss leo, wamemiss mtu mkubwa sana kwenye timu.
Kasuga, twende sasa katika masuala mazima ya hizi timu ambazo timu zetu mbili ambazo tunatazama kwa ukubwa mkubwa zaidi na zenye mashabiki wengi zaidi. Tumeona Simba wako Misri, wako kwenye kambi, lakini vile vile Yanga Afrika wako Avic Town ambao wameamua kuweka kambi yao hapo. Tumemsikia kocha Nabi akilalamika juu ya ufinyu wa ratiba ya TFF pamoja na wachezaji wake ambao wako katika timu ya taifa kuwakosa kwa muda sasa kwenye kambi yake. Unahisi ana hoja ndani yake?
Yes, hoja anayo na kocha yote hawezi kuwa na furaha kipindi kama hiki kukosa baadhi ya wachezaji wake, hususan wachezaji wakiwa wanazidi wanne, kwa sababu ni msimu mpya unaenda kuanza na kipindi kama hiki unajua kuna maingizo ya wachezaji wapya wanaingia ndani ya timu, na kwenye football mchezaji mmoja au wachezaji wawili wanaweza kubadilisha system nzima ya uchezaji wa timu kutoka kwenye msimu uliopita nyuma. Maana yake kipindi ninavyozungumza kipindi cha pre-season, sio tu labda eneo la mwalimu labda kutengeneza fitness, si ndio, labda ile endurance, mambo ya agility na vitu kama hivyo, kwa maana kwamba ile utimamu wa mwili, uwepesi wa wachezaji, lakini pia ni timu ambayo anaenda kuingiza pia philosophy yake, kwenda kutengeneza system timu yake icheze katika system ipi, na haya mambo yote ambayo tunajaribu kuyatazama yanategemea uwepo wa wachezaji. Kwa hiyo unapokuwa na kundi lote la wachezaji, maana yake hata kwenye kutengeneza pattern inakuwa rahisi mwalimu kujua kwamba bwana fulani na fulani wataenda, si ndio? Labda Mauya, Bigirimana, labda na Aucho, hii itakuwa ni perfect partner. Hawa watu ndio kwenye eneo la kiungo. Okay, maybe Faisal labda na mtu kama Aucho au na Bangala, hii inaweza ikawa ni trio nzuri sana kwenye eneo la kwenye midfield. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wanapokosekana, kuna picha fulani ambayo mwalimu anaikosa. Kwa hiyo ukimsikia mwalimu analalamika, yes, anakuwa yupo sahihi kabisa, lakini pia hiki ndio kipindi ambacho pia wachezaji wanapata nafasi ya kujuana. Ukitoa mambo yote, sijui kufanya mazoezi, mwalimu kufanya nini, lakini wanapokuwa hapo kwenye pre-season hawa watu wanakaa kwa pamoja. Yani kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wapya, so anza kuzoeana, huyu ana tabia fulani, huyu yupo hivi, huyu yupo hivi. Kwa hiyo hata ile togetherness ndani ya timu inatengenezwa kipindi hiki, ukitoa hapo kwenye maeneo ya ufundi. Kwa hiyo mwalimu kipindi kama hiki anakuwa anatamani kuwa na wachezaji wake wote, na ndio maana unakuta pre-season anapoambiwa wiki 4 mpaka wiki 6, sio kwamba tu itakuwa ni jambo moja kufanya tu mazoezi. No, kuna baadhi ya vitu vingine pia mwalimu kuweza kujua personal kwamba mchezaji huyu ana tabia hii, ana tabia hii, ana hiki na hiki, na hata wachezaji nao pia kuzoeana. Kwa hiyo kocha Nabi yupo sahihi kabisa kulalamika kwamba ratiba kidogo imekuwa ni changamoto hasa kwa baadhi yao wachezaji ambao wapo kwenye national team. Na kuna eneo moja au jingine nafikiri tulimsikia pia hata CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo alizungumzia namna ambavyo ratiba ya CAF pia ilichangia hata ligi kuchelewa kuisha. Kwa hiyo CAF kidogo nao pia wamekuwa wakileta hizi changamoto, kwa sababu kumbuka michuano hii ya CHAN ilikuwa ni mwezi wa 4 kama sio mwezi wa 3 ndio ratiba yake ilitangazwa. Na nakumbuka kocha Kimu alisema kuna kipindi itafika nitahitaji camp kwa ajili ya wachezaji wa national team, na Simba na Yanga tuli expect kwamba lazima wangetoa namba kubwa sana ya wachezaji. So inawezekana ikawa ni faida kwa upande wa timu ya taifa, lakini na athari kubwa sana kwa upande wa vilabu, hasa pia ukizingatia kwa timu kama ya Yanga walimaliza ligi au msimu wa mashindano tarehe 2, kambi rasmi waliivunja tarehe 5 ya mwezi huu wa 7. Tarehe 18 timu ikarudi kambini, almost mapumziko kama ya siku 10, siku 12. Ukitazama mchezo wao mwingine unaofuata utakuwa ni tarehe 13 ambao ni mchezo wa kwanza wa kimashindano. Kwa hiyo unakuta kwamba ni ndani ya mwezi mmoja mwalimu anapaswa kuiandaa timu yake, mwalimu anapaswa kucheza mchezo wake wa kwanza wa kimashindano. Kwa hiyo unapo miss baadhi ya wachezaji, yes, inaweza ikawa na madhara, hususan ukizingatia baadhi yao ni wachezaji ambao ni wa kikosi cha kwanza.
Tuiangalie ligi kwa ujumla. Msimu ulioisha tumeona aina ya ligi ambayo imechezwa, lakini tunaenda kushuhudia msimu ambao watu wengi wanahisi kwamba utakuwa ni msimu bora zaidi kuliko misimu yote ambayo imepita hapo nyuma, kutokana na aina ya sajili zilizofanyika. Pesa zimekuwa wazi sana, zimeonekana zikitolewa sana kwa baadhi ya timu au kwa timu zote. Tunaenda kushuhudia msimu wa aina gani?
Yeah, kwa nje ni msimu ambao tunautazama utakuwa ni msimu wenye ushindani sana. Na hii ni kutokana na sio tu usajili ambao umefanyika kwamba ni idadi kubwa, lakini wachezaji ambao wanaonekana kuwa wana quality hali ya juu sana, kwa maana kwamba zile profile zao, kuna baadhi umri wao ukitazama waonekana kuwa na potential kubwa sana. Mfano kama tumeona kwa Tape Edinho pamoja na Kipre Junior. Hao ni wachezaji wawili ambao Azam wamewasajili kutoka Ivory Coast. Wote tumeona wameapia kwenye kikosi bora cha msimu cha Ivory Coast. It means hawa wachezaji sio wa kawaida, hawa wachezaji wana kitu.
Ukija upande wa pili, Augustine Okrah, si ndio? Ukitazama performance yake, ukitazama age wise, ukiona kipaji alichonacho. Ukija Young Africans unachukua mtu kama Aziz Ki. Kwa hiyo ukitazama usajili aliofanya Azam, usajili aliofanya Simba, usajili aliofanya Young Africans, wote wameingiza wachezaji ambao wana quality, wana ubora. Jana kuna watu nilikuwa nawakumbusha kwamba mara baada ya msimu wa EPL kumalizika, Guardiola alikuwa anazungumza mafanikio ambayo yeye anayapata na Manchester City. Akasema sisi makocha tunapewa sifa nyingi sana, lakini yeye eneo ambalo anasema anafanikiwa nalo zaidi ni kuwa na wachezaji wenye ubora. Na akakiri akasema kwamba mimi nina wachezaji bora ambao timu nyingine hawana. Kwa sababu alikuwa anazungumza kwamba yeye ni bora kimbinu, lakini sio yeye anayecheza uwanjani. Wachezaji ndio ambao wanaenda kucheza. So unahitaji wachezaji bora ambao watapick order na kwenda kutekeleza ule mpango kazi ambao wote mmekubaliana, kwa sababu tunavyozungumza timu, maana yake tunazungumza ni kundi moja lenye lengo moja wanataka kuliachieve. Kwa hiyo wanaseti mipango ili kuweza kufikia yale malengo. Kwa hiyo kama ili kundi kuna baadhi ya watu watashindwa kupita kwenye zile njia, maana yake hamwezi kufanikiwa. Kwa nini nimekupa huo mfano? Young Africans kocha tunaamini ni bora. Nabi ameonyesha experience kubwa. El Merreikh kafundisha, ameshafika mpaka hatua ya nusu finali kwenye michuano ya vilabu barani Afrika, si ndio? Ukija kwa upande wa kocha wa Simba, Zoran Maki, profile yake ukitazama timu zaidi ya 6 barani Afrika amefundisha, si ndio? Ukija kwa upande wa Abdul Monim, kwa upande wa Azam, yes, bado kwa soka la Afrika hana profile, lakini kwa nusu msimu akiwa na Azam tumeona vision zake, tumeona falsafa yake, ni kocha ambaye ni mzuri. Sasa hao wote wamechukua wachezaji ambao wanaonekana kuwa na ubora, kwa maana kwamba ukienda kupick individual na profile zao. Kwa hiyo kama mbinu za hawa makocha ambao tunaamini kwamba wana kitu na ni bora, wakipasi yale maarifa yao kwa ubora wa wachezaji, wakipick order vizuri na wakaenda kutekeleza katika level ambao makocha wanahitaji, so it means tunategemea kitu kilichokuwa bora kutoka Azam, kitu kilicho bora kutoka Simba, kitu kilicho bora kutoka Young Africans. So hapo unakuja kupata timu tatu ambazo unasema kwamba zinaenda kubato. Kwa hiyo lazima utaona ligi ambayo ni bora kwa sababu kuna wachezaji bora, kuna makocha bora. Kwa hiyo msimu nauona ukiwa mgumu katika daraja hilo, kwanza kwa hawa watatu kwenda kwenye eneo zima la mbio za ubingwa. Lakini huku chini pia hakujalala sana. Nimependa usajili wa Dodoma Jiji kwanza kwa kubakiza kundi kubwa la wachezaji, lakini pia tumeona wame recruit pia kwa maana kwamba kuongeza wachezaji wengine wapya. Na moja kati ya sajili ambazo nilizipenda nimeona Collins Opare na Steven Ziga. Yes, kutoka bara biashara kushuka, wao wameongeza kwenye kikosi chao. Ni wachezaji ambao uwezo wao wote tunaujua. Kwa hiyo kuongeza quality kama ile pia inatoa picha nyingine ya tofauti. Ukitazama Singida Big Stars nao pia the same. Unaona wamechukua wachezaji wengi kwanza wakitoa ubora wenye experience ya kucheza ligi kuu Tanzania bara. Maana yake wanaijua ligi. Maana yake hawatakuwa wageni kimazingira na pressure na ile mikiki mikiki. Na baadhi yao ndio wametoka hizi Simba na Yanga, wengine baadhi walishawahi kupita, wengine walicheza Tanzania, exposure watu kama akina Tambwe, maana yake wanawadi kitu kingine cha ziada. Bado hapo utakaa utachungulia, yes, kuna timu kama Namungo ambayo ipo kwenye daraja lao, unategemea kwamba watakuja na kitu kingine cha tofauti. Timu kama Kagera na kocha Francis Baraza nao pia una expect kwamba watakuja na kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo ni msimu ambao nauona utakuwa ni mgumu kwenye level ya ushindani kwa matarajio ambayo mimi nimeyatengeneza kutokana na quality ya wachezaji, yani ule ubora wa wachezaji ambao wamesajiliwa. Young Africans ilikuwa na timu bora sana msimu uliopita, lakini miongoni mwa wale wachezaji ambao walikuwa regular unakuta hamna hata mmoja ambaye kaondoka. Na ukiangalia namba ya wachezaji hao watano walioingia, mzee wangu, hii quality sio ya kawaida. Kuna time unasema ai, sasa kocha Nabi timu ataipangaje? Kwa sababu ukiangalia Aucho, ukiangalia Bangala, ukiangalia Sure Boy, Mauya, mara zote kwenye midfield ya watu walivyonyanyuliwa, kila mtu alideliver kwa daraja lake kulingana na mahitaji ya timu. Bigirimana huyu hapa naye. Hii timu pale katikati inaenda kupangwaje? Ukicheki hivi unaona kuna mtu kama Kambole ameongezeka kwenye kikosi. Unamwona mtu kama Bernard Morrison. Kwa hiyo kidogo kama unapigwa shot unamuona Aziz Ki, unaanza kujiuliza, Feitoto bora akicheza kama namba 10. Aziz Ki naye pia ni bora eneo lile. Hii timu itapangwaje? Lakini hizi headaches zote tunaumwa kichwa kwa sababu unaona quality ya timu ipo ya kutosha. Mwalimu atapangaje kikosi? Lakini hii inampa mwalimu depth, na sio tu depth ya kwamba una idadi kubwa ya wachezaji. No, una idadi kubwa ya wachezaji wenye ubora, wenye quality. Maana yake kuna siku Fei anaweza kukaa benchi, sio kwa sababu Fei hana kiwango, kwa sababu mahitaji ya leo anahitaji quality ya Aziz Ki. Lakini sio kwamba Aziz Ki anaweza akacheza kwa sababu Fei anaumwa. Aziz Ki atacheza kwa sababu hii game ya leo inamhitaji. Maana yake inampa mwalimu uwanda mpana zaidi. Kwa upande wa Simba kidogo naona labda kama kuna changamoto kidogo. Na kwa ripoti ya mwalimu mwenyewe nimemsikia na alichozungumza Ahmed Ally, mwalimu ni kama anataka kuanza upya, kwa maana kwamba kuliona kundi lote la wachezaji. Maana yake anaweza akabuild kitu ambacho ni kipya kulingana na falsafa yake na vision yake, anataka kuona kitu gani. Na Simba kwangu mimi msimu uliopita waliflop wachezaji, lakini bado naamini kwenye quality.
Na quality na ile class huwa inakuwa iko pale, form huwa inakuwa ni temporary tu. Kwa hiyo inawezekana baada ya form ku drop, class yao bado wanayo. Kwa hiyo ile class yao msimu huu ikitokea waka revolve, wakarejea tena kwenye ubora wao, ukamwona Zimbwe yule, ukamwona John Bocco huyu hapa, ukamwona Kapombe kawaka, tumemwona Mzamiru kamaliza msimu vizuri sana. Kuna siku niliwahi kusema mbona Mzamiru kama anatuibia hivi. Na hata timu ya taifa nakumbuka mechi ya Algeria, mechi ile na Niger, Mzamiru kama, kwa hiyo una bwana nani mtu kama Mkude naye pia akirejea kwenye ubora wake, unaweza kukuta tunakutana na kitu kingine cha tofauti sana. Kwa hiyo ni msimu ambao naamini utakuwa ni mzuri na ni mgumu wenye ushindani, kwa sababu eneo la kwanza timu hizi tatu kuna picha ya kwenda kwenye mbio za ubingwa, na always mbio za ubingwa ndizo ambazo zinatengeneza msisimko wa ligi. Kwa hiyo naamini utakuwa ni msimu mzuri.
Kasuga, nataka uwe pweza ambaye alitabiri mechi ya Uholanzi dhidi ya Hispania. Mimi nataka uniambie au nataka unipangie listi yako sasa ya nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwa asilimia 95 kama stoi zote 100, namuona Young Africans ana nafasi kubwa sana ya kutetea ubingwa. Simba namuona asilimia 85 ya kwenda kwenye eneo zima la ubingwa. Lakini pasipo kuweka asilimia, Azam naona nafasi ya tatu kwa eneo kubwa sana bado itakuwa ni ya kwake. Naona hivyo, lakini by experience, malengo, desire, naamini Singida Big Stars kwa sababu pia ya quality ya wachezaji na ile experience waliokuwa nayo, naona wanaweza kucompete katika nafasi ile ya tano. Kwangu mimi sioni mtu ambaye anaweza akashindana nao. Maybe wale wachezaji ambao wapo watoe changamoto kwenye benchi la ufundi kushindwa kupata timu iliyokuwa bora, lakini option zote kwenye kikosi kile cha Singida Big Stars naona mwalimu ana option zote za kuweza kutengeneza timu ambayo ni bora. Na kwa nini nimesema hivyo? Sometimes wachezaji bora hawakugarantii kuwa na first 11 bora, na first 11 bora hakugarantii wewe kupata matokeo mazuri. Wao wamekusanya vipaji vingi, lakini bado hatujaona wakiwa as a team. Kule championship walikuwa vizuri sana, walifanya vizuri, lakini wanakuja kwenye changamoto nyingine, quality ya tofauti kuanzia kwenye wachezaji, tunasema walimu nao pia ambao wanakutana nao huku wana kwa maana kwamba ni mafundi zaidi, wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo inawezekana hali kidogo ikawa tofauti, ingawa nao pia wamebadilisha benchi la ufundi. Kwa hiyo ndio nne yangu bora.